Okay, karibu sana kwenye YouTube channel yako ya Planta Media na tukiripoti moja moja kutoka kwenye headquarters za WCB. Hapa nazungumzia Wasafi. Hii ni issue nzima ya uzinduzi rasmi kabisa wa kipindi ambacho kitakuwa kinaruka rasmi kupitia Wasafi FM. Kipindi hichi ambacho kinatambulika kama Sports Arena, ambacho kimefahamika kwamba kitakuwa ni kipindi kipya kabisa kupitia Wasafi FM, ambacho pia kitakuwa na watangazaji wapya kabisa ambao watahusika kwenye kipindi kama hicho. Naweza nikasema leo imekuwa ni mageuzi ama ni kitu cha tofauti zaidi kwenye issue nzima ya michezo. Ikiwa siku kama leo kwenye uzinduzi ya kisports zaidi, lakini kumekuwa na watu mbalimbali maarufu ambao wameweza kuhusishwa, watu ambao wamekuwa wakihusika kwenye game hili la michezo kwa muda mrefu sana, nao wameweza kupata fursa na nafasi ya kuweza kushiriki kwenye uzinduzi wa kipindi kama hichi. Diamond Platnumz akiwa yeye ndo CEO wa kipindi hichi, ama naweza nikasema CEO wa WCB, ambaye leo hii yeye ndo akatangaza na kuweka tafrija nzuri kama hii ya kuweza kukaribisha wadau mbalimbali wa michezo na kuzindua kipindi hichi ambacho kitakuwa kinaruka live kabisa kupitia Wasafi FM. Maulid Kitenge ambaye yeye ndo atakuwa mkuu kabisa ama nahodha kukimiliki kipindi hichi ambacho kinafahamika kama Sports Arena kilichozinduliwa siku hii ya leo, nazungumzia siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 10 2019. Ikiwemo watu mbalimbali ambao waliweza kukaribishwa kutoa michango yao ama ishu mbalimbali kuhusiana na michezo. Basi kulikuwa na Antonio Nugaz, huyu ni msemaji mkuu kabisa wa Yanga Sports Club ambaye vile vile yeye pia ameonekana kupenda sana michezo na vile vile akapata nafasi ya kuweza kushirikishwa kwenye uzinduzi kama huu, nazungumzia kipindi hichi cha Sports Arena. Vile vile Joy Anea naye pia ameweza kukaribishwa, huyu ni mwenyekiti naweza nikasema wa kamisheni ngumi za kulipwa. Yeye pia amepata nafasi Jumatatu hii ya leo kuweza kuwepo sehemu hiyo ya WCB headquarter kwa ajili tu ya uzinduzi huo, nazungumzia wa Sports Arena. Nahodha wa Simba SC lakini vile vile John Bosco aliweza naye kukaribishwa katika sehemu kama hii na kujisikia kama pia amepewa heshima kubwa sana. Mshambuliaji vile vile wa Simba SC namzungumzia Meddie Kagere pia alikuwepo, Juma Mahadhi mchezaji wa Yanga pia alikuwepo, vile vile Saleh Ali mmiliki wa blog ya Saleh Jembe pia aliweza kuhusika, lakini vile msemaji mkuu kabisa wa Simba hapa namzungumzia Haji Manara pia aliweza kuwepo. Lakini mgeni rasmi kabisa ambaye aliweza kuonekana katika kipindi hichi ni kama uzinduzi ama heshima ni waziri ambaye anajihusisha kwenye mambo mazima ya michezo, sanaa na burudani. Huyu sio mwingine ni mzee Mheshimiwa Harrison Makembe ambaye yeye pia alikuwepo na kutoa heshima zake na baraka zake kuhusiana na kipindi hichi ambacho ni kipindi ambacho kimekuja kuzindua vitu vingi sana kuhusiana na mpira. Naweza nikasema game la mpira imekuwa ni kitu ambacho kimesaulika sana, lakini kupitia CEO Diamond Platnumz kutafuta watu ambao wanaweza kushiriki na yeye na kuweza kuinua kitu kama hichi, basi wameweza kusimamisha kazi yetu hii ya michezo na kufanya michezo hususan kwenye issue nzima ya mpira kuendelea mbele zaidi. Lakini katika issue nzima ya uchambuzi wa michezo wameweka wazi haitakuwa inahusisha mpira tu. Hapa nazungumzia michezo yote. Ndio maana tumeona watu wa ngumi wamekuwepo, watu wa basketball wamekuwepo, na kila mtu ambaye tu anapenda michezo fulani na kufanya tu Tanzania yetu iendelee kuwa imara kuhusiana na issue nzima ya michezo. So watu mbalimbali kutoka kona zote za Tanzania wameweza kuwepo na kujumuika katika siku hii maalum katika uzinduzi wa kitu kama hichi ambacho kitakuwa ni kipindi cha Sports Arena. Hii naweza nikasema ni kitu cha tofauti zaidi kwa mwanamuziki ambaye amekuja kuwekeza kwenye biashara yake hii ya media, lakini vile vile akakumbuka michezo ni kitu ambacho kinafahamika sana ama ni kitu ambacho kina pesa na kinaweza kikafanya nchi pia iweze kutambulika zaidi. So far kitu cha ajabu ambacho Diamond Platnumz tumeona amekifanya kwa ajili ya watangazaji wake ambao watakuwa ni special kabisa kupitia kipindi hicho cha Sports Arena kupitia 88.9 Wasafi FM waliweza kuzuka mjengoni, nazungumzia Wasafi headquarter kutumia helicopter. Hichi ni kitendo ambacho cha tofauti zaidi. Mara nyingi sana tumeweza kuona vitendo kama hivi kuhusiana na mambo ya michezo vimekuwa vikitokea kwa wenzetu kina Ronaldo, kina Messi, lakini huku Tanzania ilikuwa ya tofauti sana. Mara nyingi wachezaji wamekuwa wakichukuliwa poa sana, watu wa ngumi wamekuwa wakichukuliwa poa sana, lakini this time Diamond akasema no na kuleta kitu cha tofauti, na hichi kipindi tunaweza tukasema ni kipindi ambacho kitarudisha tena heshima ya wachezaji mpira, heshima ya watu wa ngumi, heshima ya kila mtu ambaye anathamini michezo na kupenda michezo kama afya, lakini vile kuthamini michezo na kuipeleka sehemu nyingine na kuendelea kuwa na tuzo mbalimbali za watu mbalimbali wana michezo wakiwa wanaziwania kutoka hapa Tanzania. Ukiachana tu na michezo, tunaamini michezo ni burudani. So kulikuwepo na wanamuziki mbalimbali kina Lava Lava, kina Mbosso na Diamond Platnumz mwenyewe ambaye kwenye tafrija hii fupi pia waliweza kuperform ngoma mbalimbali. Hii yote kuendelea kuchangamsha issue nzima ambayo imekuwa ikitake place katika hii siku hii ya leo kupitia Wasafi Headquarter na kuwakilisha kwamba kipindi hichi kitakuwa ni kipindi ambacho kina moto zaidi. Mpaka sasa hivi wametambulisha watangazaji wao ambao pia watahusika kukiendesha kipindi hicho, akiwemo Maulid Kitenge ambaye yeye ndo ameonekana kabisa nahodha mkuu kuhusiana na kipindi kama hichi. Nikuibie siri tu kidogo, Maulid Kitenge alishawahi kujihusisha sana hapo zamani kuhusiana na habari nyingi za michezo, na hii inawezekana ndio ikawa sababu kubwa sana Diamond Platnumz kuwekeza kupitia mtangazaji huyu. Tunafahamu ni nini ambacho Maulid Kitenge amekifanya back days na ni nini ambacho atakuja kukifanya basi akiwa hapo Wasafi FM. So far ni support kubwa sana ambacho jamii inabidi kuipatia Wasafi FM kupitia kipindi hichi cha Sports Arena. Kama wewe unapenda sports, kama wewe unapenda Tanzania yako iweze kuendelea na kufika sehemu fulani kupitia tu michezo mbalimbali. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa nao, endelea kuwashika bega kwa bega na kuhakikisha game letu hili ama michezo yetu imekuwa ikitake place vizuri zaidi. Kama mheshimiwa wetu ama tunaweza kusema mgeni rasmi Harrison Mwakyembe ameweza kukipa blessing sana kipindi hicho na kuweza kusema kwamba basi watu wengi sana wajitokeze, ama watu wengi sana ambao wanapenda mipira, wanapenda michezo wajitokeze kuendelea kusupport game hii na kufanya sisi wa Tanzania tuendelee kuwa kubwa zaidi. So endelea kustick na sisi, endelea kusubscribe katika YouTube channel yako Planta Media, na matangazo yote yataendelea kuruka hapa hapa kupitia.